Okay, habari. Nitapenda nishare na wewe mbinu ambazo unaweza ukazitumia sana kwenye masomo. Za kama ni wewe pia unaweza ukazitumia kumwelekeza mtoto wako, ambazo zitamsaidia sana kwa ajili ya kuimprove uwezo wake wa kusoma darasani na kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Hata kama sio kwa mtoto wako, hata kama upo chuoni unaweza ukazitumia za kusaidia sana kwa ajili ya kuimprove uwezo wako wa kusoma. Na uzuri tu sio kwamba utafaulu sana, lakini pia itakusaidia kuokoa muda na kuepuka yale makosa ambayo unakuwa unafanya vitu ambavyo havitakusaidia katika upande wa masomo. Kwa hiyo kama unahitaji kuokoa muda katika habari ya kusoma, basi hakikisha unasikiza video hii mpaka mwisho, natumai itakusaidia sana. Sasa ningependa kujua, umewahi kutamani mwanawe kuwa daktari au kuwa engineer, lakini sasa kutokana na maendeleo yake labda yupo shule ya msingi anaendelea vizuri, ataenda sekondari, lakini zile vitu kwenda hatua mbele, hizo follow up unazidi kushuka. Sasa ningependa kushare na hii video ambayo itakusaidia sana kwa ajili ya kuondokana na hiyo changamoto. Sasa vitu gani ambavyo tunaenda kuvizungumzia? Tutaenda kushare na wewe vitu vitano ambavyo ni changamoto kubwa kwa wanafunzi, jinsi ya kuongeza umakini kwenye masomo, concentration, how to improve your concentration during your studying session. Jinsi ya kuongeza uwezo wa kutunza kumbukumbu, how to improve your memory. Mfumo mzuri wa kusoma na hatua muhimu ya kuweza kuongeza ufaulu katika kiwango vya zaidi. These are topic to be covered. Belief, imani. Sasa tunazungumzia belief kwamba imani, wewe kama wewe unaamini kitu gani? Kwa mfano, watu wengi hawajui kwamba kuna mbinu ambazo mtu ukazitumia zikakusaidia sana kwa ajili ya kufaulu kimasomo. Sasa mtu anamwagiza mtoto wake kasome kasome kasome, anakuwa anajua watu akienda then ndio hivyo atakuwa amefaulu. No, kuna technique ambazo ukizitumia tena zikakusaidia. Na kama kusio kuna technique au kama ilikuwa inatokea ni kitu automatically ambacho mtu tu una willing then unakuwa kwamba unahitaji kuwa daktari then unakuwa, basi huenda basi kila mtu angekuwa daktari, lakini kwa sababu kuna mbinu ambazo huenda wengi hawazijui na zikupeleka kwamba unapoteza muda mwingi, unatumia muda mwingi kusoma na unasahau vitu ambavyo umevisoma, au hata mwanao anapambana lakini anashindwa kufikisha ndoto zake ambazo anatarajia kuwa either engineer au kuwa daktari hapo mbeleni. Kwa kitu cha kwanza ni imani, kuwa na imani ya kujifunza. Sasa vikwazo vikuu ambavyo vinawakumba wanafunzi wakati wa kusoma, kuna issue ya kwanza tunasema ni poor concentration, kushindwa kuconcentrate vizuri wakati wa masomo. Kitu cha pili ni short term memory, kuwa na uwezo mdogo wa kutunza kumbukumbu ambayo inapelekea mtu studying and forgetting. Unasoma, unasahau, unasoma, unasoma, unasoma na kusahau, unasoma na kusahau. Maana yake unaendelea kusoma na huku unasahau, unasoma na huku unasahau. Kitu kingine ni equating studies with pains, yani kuhusanisha masomo. Mwingine anaona kwamba kwenda shule kusoma kama vile ni adhabu, yani hali ya kuambatanisha masomo na hali ya maumivu. Nasema kwamba just imagine au fananisha na mtu ambaye role model ambaye yupo vizuri za katika michezo, katika kitu, katika nyanza yote ile ya maendeleo katika jamii. Yule mtu ambaye yupo katika top performance, aidha ni mwanamuziki, unakuta kwamba ile kazi anakuwa anaipenda na anafanya kazi katika extra. So kama mwanafunzi anaambatanisha kwamba kusoma na hali ya pain au kama ni adhabu, inampelekea kwamba kuwa na ufaulu mdogo. Sasa utawezaje kuincrease, kuongeza umakini wakati wa kusoma? Kuna vitu vile ambavyo nataka kuvizingatia ni will power na environment. Will power ni utayari wako na mazingira. Sasa mazingira ni muhimu zaidi kuliko utaji wako. Hata kama una shauku ya kusoma, kama mazingira ambayo yanakuzunguka hayashawishi, aidha kuna vikwazo, kuna kelele, hautaweza kuconcentrate kwa muda mrefu. Environment ambayo utakuwa uwe nao is have to be environment with zero distraction, pasipo na fujo yoyote ile, na uweze kutumia time log. Before you are studying, lazima uweke mfumo muda kwamba mimi nitasoma hizo ni dakika 50 au dakika 60, dakika 40, ambao tuna kwako inakusaidia. Kuna hapa mfano nimeweka kwamba tuseme 3 50 0 3. Hii 3 maana yake ni mazoezi ya kupumua. Kwa mfano kama mtu alikuwa anatoka social media au alikuwa anataka kuzurura, before hujasoma, kwa ajili ya kurudisha attention, wanashauriwa uweze kufanya mazoezi ya kupumua. Na unafanyaje? Unavuta hewa kwa nguvu, alafu unaachia polepole, unafanya ukifanya mazoezi ya kupumua inasaidia sana kurudisha attention au kurudisha kwenye mood ya kusoma. Dakika 50 na zero, unatenga dakika 50 with zero distraction, bila kufanya kitu kingine chochote kile, unakuwa unasoma. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba distraction inakuwa addicted, yani mtu anakuwa anaathirika. Mwingine anakuambia hawezi kusoma kwa muda mrefu bila kusikia muziki, bila kusikia kelele, kwa sababu tayari anakuwa ashaathirika. Sasa ndio kufanya mazoezi, kujitahidi sana kusoma kwa muda kadhaa ambao umeweka bila kuwa na distraction yoyote. So the concentration is the key to improve a memory. Kama unataka kuimprove memory yako, kuwa na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu, lazima uweze kuconcentrate, kufanya jambo moja kwa wakati mrefu. Itakusaidia sana kwa ajili ya kuimprove concentration yako. Sasa njia moja ambayo inaweza kusaidia kuongeza kumbukumbu, kuwa na uwezo wa kumbukumbu vitu vingi ambavyo umevisoma, tunasema ni 100 attention with zero distraction. Whenever doing anything, unafanya kitu chochote kile, hakikisha unaongeza umakini wako, itakusaidia sana kutunza kumbukumbu. Hata kama unasoma darasani, hakikisha unaweka nini attention yako muda wote pale. Sio unasoma na huku unasikiza muziki, no. You have to pay 100% attention with zero distraction. Sasa kuna forgetting curve, curve ambayo inatumika ambayo kwenye issue ya kusahau inakuwaje? Sasa ambavyo wengi tumekuwa tukijua kwamba, niweke mfano hapa, tuseme hii hapa ni time, hapa ni muda, alafu huku ni ulichokisoma, studies, you are studying. Sasa wengi tunaamini kwamba kwenye kusahau, kwamba curve ya kusahau unapokuwa umesoma kitu kipya inaenda hivi, kwamba kadri ya muda unavyozidi kwenda unazidi kusahau polepole mpaka unabaki unakumbuka vitu vichache. Lakini sasa kwa uhalisia sio hivyo, sio hivyo. Yaani kwa uhalisia haimaanishi kwamba ukipata kitu kipya kwamba curve yako itaenda polepole hivi, kwamba itaenda polepole hivi. No. Kiuhalisia ni kwamba what happen unapopata kitu kipya ni hivi. Sasa kwamba ukisoma kitu kipya siku hata moja haijaisha unasahau karibia zaidi ya asilimia 80 hadi 90, unakuwa umesahau kabisa kama hukupay attention vizuri. Haimaanishi kwamba unasoma kitu kipya kwamba unaweza kukumbuka polepole. No, ni lazima unasahau haraka. Kwa sababu kitu ambacho wakifanya ni kwamba unapokuwa umejifunza kitu kipya, hizo mama amefundisha, hata kabla hujaondoka ni kufanya review. Sasa review ambayo utaisaidia sana uweze kukumbuka ni kwa mfano, tuseme leo umesoma kitu A, umekirudia, umefanya revision, umerudia hapo. Kesho kasoma kitu B. Unaporudia hakikisha unaanza na A, B. Ukija kurudia kitu C, ukasoma C, kitu kingine unaanza B, C. Ukija kusoma kitu D, unaanza C, D. The way you are doing revision kusaidia kutunza kumbukumbu na kiasi kwamba ile grafu uweze na grafu ya kusahau mapema no, ili uweze kunini kutunza kumbukumbu mapema na kwa muda mrefu. Sasa formula ambayo unaweza ukaitumia ya kusaidia sana kwenye kusoma ni tunaita ni CFT plus NT. CFT plus NT is equal to quality of studies. Kiwango cha ulichosoma ikategemea na hii hapa formula, nitaelezea vizuri kwamba tuna C ukizidisha na F ukigawanya na T jumlisha N T jumlisha N T. Sasa EC ni comprehension, your understanding, F focus, T time. Kwa means kwamba no, hapa ni T kubwa. Kwamba understanding, kwamba kama umesoma kitu ukaelewa vizuri inasaidia sana kutunza kumbukumbu muda mrefu. Kwa unasoma muda mrefu na ukitunza ukiwa na focus, concentration, ukafocus kwenye kitu kimoja. Hii hapa time kwamba unaposikiza kitu kimoja unapokaa muda mrefu, maana yake kitu ndio kinavyozidi kusahau. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba The time, muda unaochukua kurudia kitu inakuwa ni inversely proportional na your studying quality na quality of your studying. Kwa unapozidi kukaa muda mrefu hujasoma kitu, hujakirudia, ndio unazidi kusahau, ile quality ya kusoma inakuwa inapungua. Kwa maana sasa ukisoma kitu mwalimu amefundisha, kabla ya kuondoka, kabla siku haijaisha, basi jaribu ukirudia hata dakika 1 au dakika 2, itakusaidia sana kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo cha kwanza lazima uweze kuelewa, hata kabla hujajilazimisha kukumbuka, jilazimishe kuelewa. Focus on understanding and not on your memory. Kwa lazima kitu kielewe kadiri uwezavyo. Na pia unaposoma hakikisha unakuwa una focus, unafanya jambo moja. Na hii hapa ni tip kwamba unapozidi kukaa muda mrefu. Kwa kama utapenda ulichokisoma ukifanyia kazi vizuri, hakikisha usikae muda mrefu kabla hujakirudia. Na hii hapa T kubwa ni self test. Ukisoma hakikisha unafanya active recall, una test, unafunika daftari halafu unaanza kuandika kitu gani ambacho unakikumbuka. Hata kama muda ulikuwa umebana asubuhi, kwa hiyo usiku kabla hujalala jaribu kukumbuka ambacho umekisoma. Na N ni number of times you do your test. Kwa hiyo utakapofanya testing muda mrefu, maana yake ndio utakapoongeza uwezo wako wa ufanisi wa kile kitu ambacho umekisoma. Forma yenyewe ni hapa. CF times F gawanya kwa T plus NT is equal to quality of studies. The more you test yourself, the more you increase your performance in your studying. The end, kitu cha mwisho ambacho kusaidia, don't end your study session without testing yourself. Hakikisha unafanya testing, unajipima, itakusaidia sana kwa ajili ya kuimprove masomo. Jambo la muhimu hapo, nimeweka namba ya mawasiliano. Kama unapenda tukushike mkono, yani kama unapenda tukusimamie, tukupe mbinu zaidi ambayo itakusaidia sana kwa ajili ya kusoma, yani mfumo mzuri ambao unaweza kawa unautumia unaufuata kila siku na dokumenti ambazo kama fanya hivi fanya hivi, ili kwamba uweze kuongeza kiwango cha kusoma kwa kiwango cha juu. Namba yangu ya simu ni 0679534190. If you want to increase your memory to another level, your studying skill to another level, hakikisha unatafuta kwenye namba ambayo tutaweza kusaidia sana kwa ajili ya kuimprove your studying skill. Namba 00679534190. Asante sana, I hope it's clear. Have a good day.